A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni baada ya muda kidogo, ndugu wapenzi, leo katujalia Allah tukutane tena tukumbushane yaliyokuwa ya kheri, tuyashike na mabaya tuyaache. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhidi na atuhidie vizazi vyetu, auhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote ya Rabbi. Leo ndugu wapenzi, mada tutaizungumza ni kuhusu hamaki na hasira. Hamaki zako nini? Kwanza hamaki au nini hasira? Hamaki ndo hasira zako. Basi nini hizo hasira? Nini hamaki? Nini hasira zako ambazo hukuumiza wewe zaidi ya yule mwingine aliyekudhulumu, aliyekutukana, aliyekwambia? Huwa zinakuharibu au zinakuadhibu na kuharibu nafsi yako. Unapohamaki mtu unakuwa huna raha, unakosa raha ya nafsi yako, akili haifikiri vizuri, maneno mabaya yanaweza kukutoka ambayo hukuyakusudia labda, au hata hujui ulisema nini. Yote sababu wakati ule unahamaki na hasira imepanda, unakwambia pressure. Kwa hivyo inakuadhibu, hamaki zako zinakuadhibu wewe na kukuharibia nafsi yako. Amali zako mara nyingine unaweza kuziharibu kwa hizo hamaki. Muamala na watu ukapotea, unakosa raha, unakosa utulivu, na ni moto tu umejiwashia mwenyewe. Hakuna binadamu asokasirika wala sohamaki, lakini tena mara nyingine mambo tunayapitisha mipaka, tunayapeleka mbali. Ikawa mtu binadamu saa yote ni hamaki na kukasirika mpaka ikawa ndio tabia yake, watu wote wakamjua kwa tabia ile, ikawa ni uzito kuishi na watu. Na wapo ni mwanamme, mwanamke akachoka akashindwa, na wapo ni mwanamme, mwanamke au mwanamme yoyote yule mwenzake huchoka na akakasirika, ikawa maisha hayana utamu, hayana raha. Na ikiwa kuna watoto pia wakawa wanaogopa, aidha baba au mama ndio mwenye hamaki nyingi na hasira saa yote, nyumba ikakosa mawadda na rehma za Allah zikawa hazishuki. Kwa hivyo unakosa raha, unakosa utulivu, na ni moto unajiwashia saa yote, wewe huna raha. Kuna mtu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niusie kitu ambacho ni kizuri. Akamwambia, la taghdhab, usikasirike. Ndio hizo hamaki na kukasirika ovyo ovyo. Unakasirika kwa sababu la pia, lakini pia kwa muda na kwa kiasi. Huwezi kukasirika ukapindukia mipaka. Anamwambia la taghdhab, la taghdhab, la taghdhab, mara tatu anamrudishia. Ukiwa na hasira, fikra zako zinakuwa chafu, maana unaleta kila jambo baya la yule uliyemkasirikia, hata kama aibu hana utasisema, maneno si kweli utasema. Kwa hivyo fikra zako zinakuwa chafu, unafikiria vipi nimlipe yule aliyokuja kunifanyia mabaya, au yule aliyeniudhi, yule aliyenikera, yule aliyenikasirisha, nimfanyie nini? Unatafuta jambo kubwa zaidi ya lile alilokufanyia wewe. Unakosa usingizi kwa kufikiria, huoni utamu hata wa chakula ukila. Nyumba pia inakosa raha na furaha, maisha yote yanakuwa ni balaa tu. Kila unakoingia wewe, kwa sababu tabia yako umeifanya ni ya kukasirika na kuhamaki na pengine na kutukana, basi hata kazini kwako, sokoni, kila unakoingia wewe ni vumbi tu unalimwaga. Kwa nini ujitie jela mwenyewe? Na Allah kakuumba na nafsi nzuri safi, akili nzuri safi.
Kakufundisha mapenzi Allah kama vile anavyotupenda sisi, akatufundisha na sisi tupende watu, tuwasaidie watu. Hata ukihamaki uwe na hamaki za kiasi, sio tena hamaki ambazo zitapindukia mipaka. Yanayoua nafsi katika maradhi ya duniani, yanayoua nafsi zetu na akili zetu na utu wetu ukaondoka, ubinadamu, tukawa tena sisi na hayawani sawa tu. Kwanza ni hamaki na tabia mbaya. Maana ukiwa na hamaki saa yote, hiyo ndio tabia chafu na tabia mbaya, na yote haya huweza kuwa sababu ya kuikosa hata pepo. Binadamu gani wewe saa yote utakuwa na hasira na kuadhibu watu na kuambia watu maneno machafu? Ukiwa kweli wewe mu'min mu'mina, tabia hizo unakuwa hunazo, utakasirika, lakini kwa kiasi. Wapi utaelekea ukiikosa pepo ya Allah? Leo tuko duniani kwa ajili ya kuitafuta pepo kesho, kutafuta ridha za Allah. Lakini wewe ukiwa na tabia hizo, pepo unaikosa na ridha za Mola wako utazikosa. Basi wapi utakimbia? Nani aliyekufunza tabia hizo? Wengine ukwambia babangu alikuwa mkali, alikuwa na hamaki, babangu alikuwa mjeuri, basi na wewe unafuata. Wewe alikukera, ulikuwa hukuyapenda, mbona wewe leo unawafanyia watoto wako au unamfanyia mke wako? Au mwanamke atakwambia mamangu alikuwa na tabia hii ya ujeuri na ukali na kelele, hukuipenda, ndio maana inakukera, uliikumbuka. Kwa nini wewe unaifanya? Inakuwa tena mpaka watoto wanachukua tabia hizo hizo, maana ndio wanayaona pale nyumbani. Duniani unapitia mengi sana binadamu, utapambana na watu wa kila aina, wa kila tabia, wa kila mambo, lakini wewe kuwa makini, kuwa mpole, kuwa rahim, na yote hayo utayapata ukitafuta ilmu. Maana aliyopata ilmu ya sawasawa anajua haya ni makosa, kuwa na tabia chafu na ya kelele, anajua amali zake zitaharibika. Kumbuka kwa nini uko hapa duniani, wapi unakwenda baadaye. Hutobakia duniani maisha ya kukaa kufanya tabia hizo chafu. Kuna siku utaondoka. Unataka vipi watu wakukumbuke kwa tabia hizo chafu, au wakusifu kwa tabia zako nzuri na mambo mazuri uliyoyafanya na ukawafanyia, au kwa mema uliyoyaacha? Maana ukiwa na hamaki na hasira, hata mema hufanyi, na ukifanya utawasimanga watu, utawasunduga, utawasema saa yote, utaambia ni mimi, ni mimi niliowafanyia, kumbe wewe ni sababu tu, wala huna lako huna chako. Kwa hivyo ukiondoka, unataka vipi watu wakukumbuke? Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wasia wake, asema anatuhusia, idfa billati hiya ahsan, anayekufanyia mabaya usimlipe mabaya, mlipe kwa mazuri. Mazuri wenyewe ya kulipa, usimrudishie ubaya, kaa tu kimya. Na kisha kama kweli tunataka wabaya wetu wote wamalizike, tuombee hidaya kwa Allah, tuombe Mwenyezi Mungu atuhidi sote. Na kile ule mtu ukimjua huyu mbaya na kukasirisha na kudhulumu, basi muombee ahidiwe. Akihidiwa hata kudhuru, hata kukasirisha, wala hata kufanyia mabaya. Idfa billati hiya ahsan, maana kila ukilipa baya ndio hamaki inazidi na unakuwa mbali na Allah. Maana Ibilisi kwanza anakaa karibu yako, Ibilisi anakuwa yuko kati yenu, ikiwa ni wawili mnaotukanana na kusemeana, au wewe unaingia ndani ya nyumba yako umekasirishwa huko kazini, hasira zako unazileta nyumbani. Ulitoka na ibilisi wako huko kazini ukaja naye mpaka nyumbani, au huko sokoni ukaja naye, au ulikwenda harusini ukafurahi, lakini ukapata mtu akakukera. Maliza hasira zako huko njiani, ukifika nyumbani uwe mtu rahimu. Hawajakukera watu wa nyumbani, kwa nini unawakera wewe? Kwa hivyo lazima tufikirie. Ukilipa baya ndio hamaki zinazidi na hasira inazidi na unakuwa mbali na Allah na mbali na watu. Kuna mambo kweli yanatutia hamaki, hatukatai, yanatukasirisha. Bora ni wewe tu ukae mbali na hayo mambo.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hamaki ni moto. Kwa hivyo moto unazimwa na maji. Ukiwa umehamaki umesimama, kaa. Ikiwa umekaa, lala. Au ondoka, nenda ukatawadhe, nenda kajitie maji, nenda ukaoge hasa. Ukae mbali na yule anaye kufanyisha we hamaki mpaka utukane mambo mabaya mabaya. Mpaka baada ya muda kila kitu kitakaa sawa, mtakaa, mtazungumza, mtafahamiana. Lakini wakati wa hasira, wakati wa vita, wakati wa ugomvi, sio wakati wa kushindana na kutoa maneno, maana tutatoa maneno yaliokuwa hayafai. Unaweza kutukana mpaka wazee wa mwenzako, kumbe unawatukana ni wazee wako. Kwa hivyo baadaye hasira ikiondoka, mtaelewana, maana mtazungumza kwa akili, kwa makini, na kila mmoja ataweza kumsikia mwenzake nini anasema. Tukiwa na hamaki na hasira, hatujui hata tunasema nini. Unaweza kukaa na mwenzako mnapigizana makelele hapo, mnatukanana, akiondoka hujui amekwambia nini, unamwambia alisema nini, kwa sababu ulikuwa huna akili ya kufikiria. Lakini baadaye mkija kukaa mtazungumza kwa akili, ule mushkila mtajua vipi mutengeneze, na mnaweza hata kuombana msamaha. Lakini pale wakati wa hamaki, mambo mabaya yatakayotokea, tunaweza tukakatana kabisa. Ikiwa yule hamaki na wewe hamaki, mwisho inakuja kukatana, kufungiana midomo, kutopeana, kutotembeleana, na saa nyingine ni ndugu, arham, tunakatana. Na kukatana kwa arham kwa ndugu ni dhambi kubwa ambayo Allah haipendi. Anatuambia haswa, mnatembea kwenye ardhi na huku mmewakata arham zenu. Masiku yetu duniani yanahisabu, ndugu mpenzi. Kila mmoja ana siku zake alizohesabiwa, hazizidi hazipungui. Siku ukifa ni siku zako zimekwisha za duniani. Kwa hivyo usije kujuta baadaye, mwenzako ameshakufa na mulikasirikiana, hamkupatana. Labda leo mnatukanana maneno machafu machafu, au wewe tu unamtukana yeye amenyamaza, kesho ukasikia amefariki, itakuuma, utajuta. Basi kwa nini tuhamakiane? Watu wanakosana, vikombe visahani ndani ya nyumba vinagongana, masufuria yanagongana, na sisi pia tutagongana gongana, lakini tusameheane tukimaliza, na kila mmoja muombe mwenzake dua. Kwa hivyo utakuja juta, kisha utakwenda maiti alazwa pale, utagaragara chini, unamwambia nisamehe. Haina maana, hakuna faida tena, sababu ulimtukana au ulimdhulumu kwa kumwambia maneno aliyokuwa hata si sawa. Wengine wakihamaki hata hutoleana siri zao walizozifanya pamoja zamani. Walikuwa marafiki wanaopendana, walikuwa ndugu wanaopendana, wakifanya mambo mengi ya siri pamoja, lakini ikaja mushkila moja, wakakosana, wakahamakiana, na kila mmoja akatoa siri za mwenzake. Basi huoni haya mambo sio mazuri. Waliokuwa hawajui watayajua mlioyafanya, mnawapa watu faida. Hamaki inaweza kukufanya uwe na kibre, maana wewe unajiona wewe hodari, una nguvu. Nguvu zako za nani? Za Firauni? La, fanya uwe na nguvu za Nabii Musa alayhi salam. Nguvu zake ilikuwa ni kusaidia watu, ilikuwa ni kutangaza kilma ya tauhid, na wewe hiyo kazi umepewa. Fanya mambo ya kheri badala ya kuhamaki ovyo ovyo. Ukihamaki saa yote utafanya kibri, utakuwa na dharau kwa watu. Unaona wale watu ni wanyonge, hawana nguvu, unajiona wewe babe, unakuwa mkali saa yote. Mtu aliyokuwa mkali huwa yu moto. Hebu jaribu ushike moto, kaa moja la moto, utaliweza? Hizi sio tabia za Uislamu. Uislamu ni mtu mwenye tabia nzuri, mwenye mapenzi na watu na kuwasaidia. Na wanapokosana, ikiwa kweli waumini, hawaweki vita, hawavikuzi, lakini wanasameheana na mambo yanakwisha, wanaendelea na maisha yao. Hebu jiulize ndugu mpenzi, jiulize, Mara ngapi kwa siku au kwa mwezi unakuwa na hamaki? Na nini sababu ya hizo hamaki zako na hasira zako? Au kila siku wewe ni mtu unakasirika tu na kuhamaki, unawapigia kelele mpaka watoto wanakuogopa kaa simba, watatoka nje, watakwenda pata mapenzi kwa wengine huko, alafu utakujalia ni wewe. Kwa hivyo jiulize, mara ngapi kwa siku una hamaki au kwa mwezi una hamaki? Badilisha hiyo tabia, ndugu mpenzi. Mara nyingine hamaki ni kwa fikra. Una fikra mbaya ndani ya akili yako, umekaa uso umeukunja, huna raha. Anayekuona na kuuliza vipi, unaumwa? Kumbe huumwi, ni fikra zinakupitia chafu chafu za mambo ya za watu au yale uliyoyakosa wewe. Unahamaki, unamhamakia nani? Mwenyezi Mungu? La, hajakudhulumu, hajamdhulumu mja wake. Unahamaki kwa fikra zako kwa sababu fulani kapata mambo yake haraka haraka anayoyataka, mimi sijapata. Kila kitu kwa wakati wake. Kwa hivyo leo unamtia makosa Mwenyezi Mungu kuwa wewe hakukupa kama fulani, hakukujalia unachokitaka ukakipata sasa hivi. La, tusiwe na hizo tabia, tutakuwa tunamtia Mwenyezi Mungu kwenye makosa. Hana makosa. Kwa hivyo, ama kwa vitendo, kufanya visa visa, umekasirika, unahamaki, unavunja, unaingia ndani ya nyumba unavunja maglasi, masahani, unatia watu makofi, unakwenda ofisi umehamaki, unarusha rusha mafaili na viti na meza, au maneno makali makali yalokuwa si ya kusemwa. Mwenyezi Mungu katufundisha mpaka vipi tuzungumze, kaulan sadida, kaulan rahima, kaulan layina. Leo wewe unakuwa maneno ndio hamaki yako ya kutoa maneno na kutukana. Basi jiulize ndugu mpenzi, ukiwa na hamaki huwa unapata nguvu au unakuwa dhaifu? Kila mwenye hamaki ni dhaifu. Kuna wanaume wengine hamaki zao zikishapanda, yeye anataka kumtia makofi tu mwanamke, amtandike kwa mangumi, ampige kwa ukanda. Wewe mwanamume unaipiga mwanamke, wewe jaban, we coward, we mwoga, huna nguvu za kiume kweli ya kumshika mke wako vizuri. Kwa hivyo jiulize, ukiwa na hamaki huwa unapata nguvu au unakuwa dhaifu? Mimi nakwambia unakuwa dhaifu. Nguvu iko kwenye kuwa na imani na kusemesha watu vizuri. Aliyekukasirisha pia msemeshe vizuri, au muondokee kwa saa ile. Mwenye hamaki huwa hana uwezo wa kuishika nafsi yake, basi shetani kamtawala. Ukiwa na hamaki za kupindukia zile zinaendelea na kelele na balaa na mpaka kupigana, kufungiana midomo, ujue sheitani kakutawala akili yako na nafsi yako. Sasa shetani akiwa rafiki yako na yeye ndio anawatafuta hao watoto wa Adam, siko kwenye hasara. Tubadilishe tabia zetu. Hasira, hamaki zinakuumiza wewe kuliko mwingine. Saa nyingine yule ulomtolea hamaki ukamtukana ukamfanyia mambo, hata habari hana, amekwenda zake, lakini we hulali. Kwa hivyo hamaki zinaweza kukufanya na kwambia ukakata watu, na wengine ni family, marafiki. Hii ni dhambi kubwa, dhambi kubwa sana, ambao Mwenyezi Mungu anasema mwenye kukata arham zake, huyo mimi hatuko pamoja, amenikata. Au leo wakate watu wote, alafu utaishi na nani? Na wanyama. Kesho ukifa, yule ulomhamakia ukamtukana, yule ndio anaitwa kuja kukuosha wewe, akupindua huku na huku, na pengine ndani ya roho yake aseme ujeuri wako umekufikisha wapi? Ubabe wako umekufikisha wapi? Wanakuosha, hujui atakaye kukufaa. Waswahili wakwambia hujui atakaye kuzika. Sisi tumehimizwa tuishi duniani, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Sisi ni umma mmoja, umma wa mapenzi, umma wa masikilizano na msaada, si umma wa kugombana. Dini yetu haina ugomvi. Hata hapo watu walipokuwa wakifanya jihad, si kwa vibaya, walikuwa wanatangaza kilma ya tauhid.
Kwa hivyo wale makafiri wakaambiwa wakiwaua na nyinyi waueni. Hawakuambiwa nendeni mkawaue, nendeni mkawalinganie. Wakikataa tena mambo yanakuwa mengine. Kwa hivyo ndugu mpenzi, hamaki ni maradhi mabaya mabaya mabaya. Kwa hivyo tujue maneno ya Mwenyezi Mungu anatuhimiza nini, tabia gani tuwe nazo, mambo gani tuyashike na mambo gani tuyaache. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake yote ni mazuri. Tumuige mwalimu wetu ili tukawe naye kesho jirani peponi, pamoja na waja wema wote waliotangulia mbele ya haki. Tuondoshe hasira, tuondoshe hamaki. Ukihisi umekasirika, nenda ukatawadhe, yale ni maji yanazima moto. Nenda ukasali rakaa mbili, nenda ukasome Qur'ani, nenda ukafanye adhkari. Hii tabia itakuondokea. Lakini ukijifanya mbabe ni hasara tu unapata, hakuna faida yoyote unayoipata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.